Lazima tumpe faraja yetu. Kwa sababu gani? Tukimruhusu kwamba nenda kakae kiti cha nyuma, ina maana tumemtengenezea mazingira ya kupotea kwenye ulimwengu na wa kupotea kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu ili tukae pamoja na tumegundua kuwa ameanguka kiroho, lazima tumpe ushauri wa kiroho ili aenende vile kiroho inavyohitajika. Kitu cha pili ni kwamba kwa wale ambao wachungaji ambao unakuta wanawaambia watu watoe sadaka kubwa kubwa kwamba Roho Mtakatifu amenionyesha, Mungu amenionyesha kuwa utoe sadaka kubwa ili upone magonjwa yako. Inaweza ikawa kweli au inaweza ikawa ni mpango wa shetani, kwa sababu pia Mungu hupitia miongoni mwa watumishi ili kutengeneza namna ili kanisa lionekane halina haki ndani yake, kwa sababu shetani akishamwingia mchungaji ameliingilia kanisa zima, kwa sababu mchungaji ndiyo kiongozi wa ile madhabahu ambayo inayotumika pale. Haleluya! Ni kwa sababu madhabahu ndiyo misingi mikubwa ya mifumo ya mwendelezo wa kanisa pale mbele, kwa sababu shetani anapopata nafasi ya kumwingilia mchungaji, ina maana ameharibu baadhi ya system ambazo zinapatikana mle kanisa, yani muunganiko na Mungu na kupitia lile kanisa, ina maana ule muunganiko umeharibika tayari. Haleluya! Kwa hiyo kitu ambacho nachopenda kukusihi na kukwambia kwanza, ndugu wa waumini, mimi kwa jina naitwa Zakaria, ni mtumishi wa Mungu. Lakini watumishi wa Mungu, mfano wachungaji, maaskofu, manabii, hao ni watu wa kuwaombea sana. Wewe kama muumini uko mbele na unasali sana, cha msingi muombee mchungaji wako sana, kwa sababu wachungaji wanapita kwenye wakati mgumu, kwa sababu unakuta mchungaji anaye mtoto mdogo, labda mke wake ananyonyesha, hawana unga, hawana mboga, hawana chochote. Analazimika mchungaji aende akatafute vibarua vya kubeba matofali, labda vya kufyatua tofali, ili mradi yeye na mke wake wale. Na Biblia imeandika mchungaji atakula madhabahuni. Sasa unakuta sasa mchungaji hawezi tena kuitegemea madhabahu kwa sababu madhabahu inashindwa kumbeba mchungaji. Haleluya. Kwa nipende kukuambia kitu kimoja ya kwamba wachungaji ni watu ambao inatakiwa waombewe sana. Yaani inatakiwa wapelekwe mbele za Mungu sana na waumini, kwa sababu mchungaji ndiyo analinda kondoo wote. Kitu ambacho nachotaka nikwambie mpendwa ni kwamba hakuna kiongozi asiyekengeuka kwenye njia yake. Mfano, mchungaji anapokuwa amekengeuka akaambiwa kuanzia leo kanisa linakutenga, kanisa linakutenga. Ina maana mnapokuwa mmemtenga mchungaji pabila mawasiliano ya kiroho, ina maana mnaenda kukaribisha nguvu zingine zikae kwa mchungaji, kwa sababu mchungaji ndio ana connection na watu ambao amewasimamisha pale kwenye madhabahu. Na ndio maana leo ukishindwa kufanya yaliyo ndani yako, ina maana utafanya yaliyo nje yako. Wakati unafanya yaliyo nje yako, ndio watu wataona kwamba fulani amekengeuka. Kwa hiyo mimi nataka niongee kitu kimoja kusema kwamba hakuna kitu ambacho kina ugumu katika maisha, lakini tunakifanya kuwa kigumu kwa sababu maisha yetu yanatupeleka tuvifanye vitu kuwa vigumu. Na hamna mtu ambaye Wako watu ambao lakini kuna watu wengine wanaanguka kwenye wokovu bila kutamani kuanguka kwenye wokovu. Yaani mtu anakuwa ameokoka lakini anakuwa hana misingi ya wokovu ndani yake. Kwa nizungumze kitu kimoja kwa yale makanisa ambayo yanapenda kwamba mtu anapokuwa amekuwa mdhinifu anatengwa nyuma kabisa, anaweza akafukuzwa ndani ya mwaka mzima au miezi 6 akiwa hahudhurii ibada ya aina yoyote. Ina maana kama hayuko mbele za Mungu sana, unakuta shetani anambamba, anamweka vizuri kabisa na hawezi tena kuchomoka kwenye mikono ya shetani. Ina maana ndani ya ile miezi 7 mliyosema, kama sio mfungaji wala kama sio mwombaji, ina maana anakuwa amekengeuka kabisa. Miongoni kwa wale ambao wanaotoa sadaka kubwa, ambapo nyumba mpaka leo hivi tunavyozungumza, vitu vinavyoongoza kubomoa nyumba na sio kutengeneza, kubomoa nyumba. Pia makanisa yanaweza yakawa ni sehemu ya chachu ya kubomoa nyumba za watu,